William Mkapa maarufu kama Lupaso, mahali ambako muda mfupi ujao waziri wa michezo, waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Profesa Palamagamba Kabudi atazungumza hapa na vyombo vya habari na atatoa ratiba kamili ya namna michuano ya CHAN itakavyokwenda kufanyika. Lakini sambamba na hilo atazungumzia kitita cha ambacho kimetolewa kama ikiwemo goli la mama kwa timu ya taifa, namna ambavyo timu itakavyokuwa inaendelea kufunga magoli, namna ambavyo itakuwa imepewa. Lakini pia ukiachana na hilo, zawadi ya nusu fainali, fainali pamoja na robo fainali waziri atakwenda kuzungumza hapa. Lakini pia zitatolewa ratiba mbalimbali ikiwemo wageni wataingia vipi, namna gani watakavyopokelewa, sehemu za mahoteli, sehemu za kufanyia biashara na fursa zingine nyingi ambazo zitakuwepo kuna michezo wakati michuano hii ya CHAN inaendelea. Tukumbuke sisi Tanzania ni wenyeji wa michuano hii sambamba na wenzetu Kenya pamoja na Uganda. Na sasa timu yetu ya taifa, Taifa Stars, iko Arusha kwenye michuano maalum ya CECAFA ambayo imeandaliwa na CECAFA, ukanda wa CECAFA, kwa ajili ya kuzipa timu za taifa mazoezi rahisi kabla ya kuelekea michuano yenyewe, ambapo tunakumbuka Kenya wao walikuwa wameandika barua ya kutoendelea. Kwa hivyo timu ya taifa iko huko, na juzi ulichezwa mchezo dhidi ya Uganda ambako Tanzania tulibuka na ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na Eid Suleiman Nado. Mimi ni Rashid Kasim wa Kajenjere TV. Tuko hapa kwa ajili ya kumsikiliza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi. Utaelewa zaidi kuhusiana na CHAN na kile ambacho kinaendelea kutoka hapa Benjamin William Mkapa, ama uwanja wa taifa wa Benjamin William Mkapa.
Organizing Committee ambayo iko chini ya mchezaji maarufu wa soka Leodegar Tenga. Pili, kufanikisha maandalizi ya viwanja vya mashindano na viwanja vya mazoezi Dar es Salaam na Zanzibar kwa asilimia 100. Kwa hiyo viwanja vyetu vyote vya mazoezi na viwanja vyote vitakavyotumika kwa mechi, yani uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Amani, lakini vya mazoezi ina maana kiwanja cha General Isamuhyo, kiwanja cha Law School, kiwanja cha Gymkhana vimekamilika kwa asilimia 100 na tayari ukaguzi wa CAF umefanyika na wao wenyewe wameridhika. Tatu, ilikuwa ni kuandaa kamati za kitaifa za maandalizi ya mashindano hayo. Kamati hizo zimeundwa na zimeanza kufanya kazi. Kamati za usafiri, kamati za malazi, kamati zote zimekwisha undwa na zinafanya kazi. Lakini nne ni kuratibu maandalizi ya timu ya Taifa Stars. Timu imekwisha andaliwa na inaendelea na mazoezi na pia inaendelea na michezo ya majaribio kwa ajili ya mazoezi na inaendelea kujinoa. Lakini tano, kuwajengea uwezo wataalamu wetu watakaohusika na uratibu na usimamizi wa mashindano hayo. Jambo hili limekwisha fanyika. Lakini nne, kuandaa mkakati wa hamasa wa kutangaza mashindano hayo. Na moja ya mikakati hiyo ya hamasa ni huu mkutano wangu wa leo na nyinyi waandishi wa habari. Na saba ni kukamilisha maandalizi ya huduma muhimu za kijamii kama vile huduma za malazi, usafiri, hospitali kwa timu zote shiriki na viongozi wa CAF na wageni watakaokuja kushuhudia mashindano hayo. Mambo hayo yote yamekwisha kamilika. Tunatoka katika mkao wa kuwapokea. Na nane ni kuhamasisha maandalizi muhimu kuelekea mechi ya ufunguzi. Aidha, Secretariat ya CAF, yani shirika au fungamano la shirikisho la michezo Afrika, imekuwa ikifanya ukaguzi wa mara kwa mara kujiridhisha na maandalizi hayo, ambapo ukaguzi wa mwisho umefanywa na katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF, Bwana Veron Mosengo-Omba tarehe 22 Julai mwaka huu, na amepita katika viwanja vya mazoezi vya Meja General Isamuhyo, shule ya sheria na Gymkhana na uwanja wa Benjamin Mkapa na kuridhishwa kwa 100% kuwa Tanzania ipo tayari kwa mashindano hayo na mengine ya kimataifa. Watanzania tuna matumaini makubwa kwa wachezaji wetu wa timu ya Taifa Stars, lakini pia na benchi la ufundi la timu yetu ya Taifa Stars, hasa kwa vile juhudi kubwa zimefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwanamichezo nambari 1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari mnaotoa kwa serikali na wadau wa soka katika kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa kuhusu mashindano haya. Na waomba muendelee kuwahamasisha Watanzania wapenzi na washabiki wa soka kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yetu ya Taifa Stars na kutumia fursa za mashindano haya kupata manufaa ya kiuchumi na kijamii. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kuwa hamasa ya washabiki wa timu yetu inakuwa juu kwenye mashindano haya kuliko wakati wote mwingine kabla. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha Viingilio vilivyopangwa kutumika kuingia uwanjani kuona mashindano hayo ni rafiki mno, ili kuwawezesha Watanzania wengi kuingia. Kiingilio cha chini kabisa cha mtu kuja kuona mechi ni shilingi 2,000. Shilingi 2,000. Buku ngapi? Mbili. Buku mbili. Baada ya hapo pia tutakuwa, hii ni kwa jukwaa la mzunguko. Jukwaa la mzunguko litakuwa kiingilio shilingi 2,000. Alafu tutakuwa na kiingilio cha shilingi 5,000 kwa VIP B. 5,000 kwa VIP B na 10,000 kwa VIP A. Kwa mtaona idadi kubwa ya wachezaji wetu na Watanzania wa kawaida sasa wana kiingilio ambacho ni kiingilio nafuu kwa maamuzi ya makusudi kabisa ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anasema mashindano haya ni ya Watanzania wa kawaida. Ndio maana tumeweka kiingilio cha shilingi 2,000 ili kuwawezesha Watanzania wengi wa kawaida waje waone mashindano haya, kwa sababu mashindano haya ni yao. Kwa kuelekea mashindano hayo pia kutakuwa na burudani mbalimbali za kukaribisha mashindano kwa siku mbili mfululizo. Kwa kabla ya mechi yenyewe na ufunguzi tarehe 2, tutakuwa na matukio mengine kwa siku mbili mfululizo. Kwanza tutakuwa na tamasha kubwa sana la Singeli ambalo tumeliita Chan Singeli Festival. Chan Singeli Festival litakaloleta burudani katika kusherehesha mashindano ya CHAN 2024. Kwa hiyo niwakaribishe wote na mtatangaziwa utaratibu utakavyokuwa kwenye Chan Singeli Festival. Kama nilivyokwisha eleza, Singeli imekuwa sasa ni mziki wa kimataifa. Umeshakwenda nje duniani kote na umepata umaarufu. Na sisi katika kuhamasisha CHAN hii, kuionyesha dunia na kuionyesha Afrika kwamba pamoja na michezo tunakwenda na burudani, ndio maana tumeamua kuwa na Chan Singeli Festival. Kwa kabla ya kumaliza taarifa yangu kwenu, naomba niutangazie umma wa Tanzania kuwa katika kuchagiza hamasa kwa timu yetu ya taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya donge nono la fedha za Kitanzania shilingi bilioni, sio milioni, bilioni, yani mabii, bilioni 1 kwa vijana wetu wa Taifa Stars iwapo watafanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano haya ya CHAN 2024. Mcheza kwao, mcheza kwao, na yeye ameamua kuwatuza wakifikia na naamini watafikia kutwaa kombe hili shilingi bilioni 1 kwa ndio itakuwa zawadi yao kwao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana, na ni matumaini yetu kuwa vijana wetu watalipambania taifa letu kwa jasho na damu na kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Tunawatakia kila la heri na Watanzania wote tupo pamoja nao kwa sala na dua. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Afrika. Kombe la pamoja la CHAN 2024 linakuja nyumbani, na niwaambie tu baadaye leo tutatoa QR code, maana nimeambiwa siku hizi nyinyi mnakwenda na mambo ya kisasa. Nilikuwa nawaambia wenzenu, sisi tulipoanza waandishi wa habari, hata hizi kamera hizi hazikuwa nyingi hivi. Sisi ilikuwa notebook na kalamu. Sasa nyinyi siku hizi mna simu, mna nini, ndio maana nimeshangaa hapa pote pamejaa. Kwa hiyo nimeambiwa uandishi wa habari wa siku hizi unakwenda na nini? QR code. Kwa hiyo baada hapa au msimbo papo. Kwa hiyo tutahakikisha tunawapa hiyo QR code au msimbo papo ambayo itakuwa na taarifa mbalimbali kwa wageni, na QR code hiyo au msimbo papo utakuwa na taarifa za hoteli, uwekezaji na usafiri. Kwa hiyo kombe la pamoja la CHAN 2024 ambalo wenyeji wake ni Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Uganda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakuja nyumbani, na sisi Tanzania hatujaingia katika mashindano haya kuwa wasindikizaji. Tumeingia katika mashindano haya tukijua tutakuwa washindi, lakini pia tutawadhihirishia tarehe 2 ni jinsi gani Tanzania inao uwezo mkubwa wa kuandaa ufunguzi wa mashindano haya. Kwa hiyo nawashukuruni sana na katika hii QR code pia tutaweka maeneo ya starehe, biashara na maeneo ya kwenda kuona mambo mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kuja kwenu, nawashukuruni sana kwa kushiriki katika shughuli hii ili muweze kuwapasha Watanzania na kuwaambia tayari sasa tuko Tuko tayari kabisa, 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 tuko tayari.
Ulete huko. Lete tupige na mimi huko. Tupige na mimi huko. Jamani, hatuendi kupiga uwanjani kwa sababu kule nyasi tunatakiwa tusiziletee shida kidogo.
Naam, mtazamaji, kama unavyoweza kujionea zote
Asante.
ni hamasa zinafanyika hapa.
Naomba mpira wangu.
Pana shaka wamesikia
Tupo
mheshimiwa.
tupo tayari. Na ule msemo wetu unasema nini? Linakuja wapi?
Linakuja nyumbani.
Linakuja wapi? Haya. Na mimi mwenyewe niko tayari kuwa golikipa kulinda lango la Tanzania. Haya, asanteni sana. Kama kuna maswali basi niko tayari kuyapokea.
Sawa.
Pana shaka umeweza kusikia kile ambacho kinajiri.
Kuna mwenye swali jamani?
Changamkia fursa mbalimbali za kibiashara na kiuchumi zinazoambatana na mashindano haya ikiwemo malazi, utalii, vyakula, usafirishaji na kadhalika. Aidha, niwaombe wapenzi na washabiki wa mpira wa miguu jijini Dar es Salaam na maeneo yote nchini kujitokeza kwa wingi wetu ili kuwapa hamasa vijana wetu kufanya vizuri ili kombe libaki Tanzania, kama kauli mbiu yetu ambayo tuliizindua pale Mbagala Zakhem inayosema linakuja, semeni nyumbani, linakuja, linakuja nyumbani. Na niwaambie Watanzania wote, wale walioko Morogoro, wale walioko Kilosa, wale walioko Dodoma, kwamba sasa wanaweza kuja na reli ya SGR wakawahi mechi ya mpira na mechi kima. Kwa hiyo SGR itawasaidia sana wale ndugu zangu wa Morogoro. Kuna treni ya saa 3, kuna treni ya saa 10 kuja Dar es Salaam. Njooni na treni ya saa 3, njooni na treni ya saa 10 Dar es Salaam, muone mechi, na baada ya hapo mtaondoka na treni ya usiku kurudi tena Morogoro, na kesho tena mtakuja kuona mechi nyingine. Vivyo hivyo kwa maeneo yote, yani kutoka hapa nenda Pugu, nenda Soga, nenda Ngerengere, nenda Morogoro, nenda Mkata, nenda Kilosa, nenda Kidete, nenda Gulu.
Kawaida kwenye hatua hii goli moja mama atakuwa analinunua kwa shilingi milioni 10. Kwa hiyo Taifa Stars kwenye hatua za mwanzoni goli moja milioni 10, wakifika nusu fainali goli moja milioni 20. Fainali mzigo ameutangaza Mheshimiwa Waziri hapo. Sawa jamani? Kwa hiyo haya yatahusu goli la mama litahusu mechi zingine zote hadi kufika wakifika nusu fainali, fainali yenyewe ubingwa au hamkuipata vizuri?
Bilioni umepata
Nusu fainali shilingi ngapi? Milioni 20, milioni 200. Zawadi, zawadi, zawadi. Wakifika nusu fainali milioni ngapi? 200. Wakicheza fainali shilingi ngapi? 500. Ubingwa, wakipata ubingwa bilioni hii.
moja
Hiyo ndio zawadi. Lakini goli la mama kila mechi watakaoshinda goli waya ushindi. Goli moja shilingi ngapi? Milioni 10.
milioni 10
Sawa. Goli la fainali, la nusu fainali milioni 20.
20
Fainali zawadi hii hapa.
CHAN. Habari ni nini? CHAN. Habari ni nini? CHAN. Nawashukuruni sana, karibuni sana. Tungeweza kuingia kwenye uwanja lakini sasa hatutaki kuvuruga, afu kafu akasema tena, ndio maana nimeona nimalize hapa hapa na mpira wangu naondoka nao.